Na mtazamaji, moja kwa moja mie naendelea na awamu yetu ya pili katika habari ambayo inatufungulia jamvi hilo ni kuwa mkewe Rais William Samoei Ruto, Rachel Ruto, ametoa wito wa ushirikiano dhabiti ili kupanua mpango wa lishe bora katika shule za umma kote nchini. Akizungumza pamoja na viongozi wengine wakiwa shule ya msingi ya Kachororoni Ganze, kaunti ya Kilifi, alipokuwa akiongoza upanuzi wa mpango wa utoaji maziwa shuleni, Mama Taifa amehimiza asasi za serikali, wadau wa sekta ya kibinafsi na jamii kushirikiana kumaliza njaa shuleni. Amesisitiza kuwa kuwapa wanafunzi maziwa, upanzi wa mboga na matunda shuleni ni njia mojawapo ya kupiga jeki lishe bora na utosheleshaji wa chakula, swala ambalo inaimarisha shughuli za masomo. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na mwanahabari wetu Jacob Macheso.
Our mission at Feed One End Hunger is centered around empowering schools to cultivate and produce their own food sustainably, creating an independent relationship between education and nutrition.
Milk is more than just nourishment. It is a symbol of care, a tool for retention in schools, and a catalyst for cognitive development. Through this program, we aim to enhance school attendance, alleviate malnutrition, and support local dairy farmers by establishing a sustainable market.
Tuchiachie hii kazi ya kupatia watoto maziwa na chakula mama taifa peke yake. Wacha kila mtu tushikane, tujaribu kumsaidia, na sana sana mheshimiwa wetu pale bungeni, oneni vile mnaweza support First Lady, ndio hii programu yake iende national, iende shule zote.
Mimi nataka nikuhakikishie kwamba hizi programs ambazo umezianzisha, mimi nikiwa mbunge ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ikifika wakati unataka push ya bunge letu kuhakikisha kwamba program kama hizi zinaendelea, sisi tuko pale bunge na tutaunga mkono programs kama hizi.
Na wakuu wa rasilimali watu wamehimizwa kuchukua hatua kuhusu tatizo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana nchini Kenya. Kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa ni kuwa takriban nusu ya Wakenya wasio na ajira ni wenye umri wa kati ya miaka 20 hadi 29. Wataalamu wamesema ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ni bomu inayotarajiwa kulipuka na kuihatarisha mustakabali wa taifa. Wanawataka waajiri kuwapa vijana fursa katika soko la ajira ili kupunguza ukosefu wa kazi na kusaidia uchumi wa taifa iweze kukua. Kwa mengi zaidi napisha taarifa hiyo kwa Oketo.
Naitwa Sarah from Bungoma County. I graduated last year kama public relation practitioner, and since then I've been looking for job and sijawahi pata. Since kila place naenda naambiwa kuja kesho, and it's been a song, like a song to me. So what I was requesting from the government ni kama wanaweza tuongezea job opportunities huku nje, at least hata kazi mtaani zinatusaidia. Then what I'm pleading to the HR leaders, at least give an opportunity to the youth. They have new skills, they are new from the field and they want to practice what they have learned. So yeah, please consider the youth mkipeana job.
Mtazamaji, ni taarifa ambayo tena itaniruhusu nipumzike, lakini usisonge mbali, nikirejea moja kwa moja ni katika mahojiano yetu hii leo, mahojiano ya siasa, mahojiano ambayo hujia kila siku ya Jumatatu na Ijumaa. Karibu tena. Unayotazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni.
Moja kwa moja katika mahojiano yetu hii leo ni kuwa viongozi wa upinzani ama huku viongozi wa upinzani wakiendelea na ziara yao mkoa wa Magharibi, kinara wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa ameombwa kumwachia gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kuwa kinara wa chama hicho, huku mchanganuzi wa masuala ya siasa Larsen Ademo akisema Natembeya ana usemi mkubwa kisiasa kumshinda Wamalwa. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, niruhusu nipishe mahojiano hayo ambayo yaliandaliwa na mwanahabari wetu Brandford Namure.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga Magharibi, Ijumaa njema ya tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2025. Hujambo na karibu pote ulipo tuweze kuangazia masuala ya kisiasa. Ninaye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Larsen Ademo. Tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na ziara ya viongozi wa upinzani katika mkoa wa Magharibi. Itakuwa inawacha mkoa wa Magharibi katika upande gani hasa katika ulingo wa kisiasa wa taifa hili? Na pia hapa nyumbani Bungoma tumemsikia yule ambaye ni mbunge wa Westlands akiweza kuidhinishwa na wabunge wanane wa kaunti ya Bungoma kuweza kuwania ugavana ifikapo mwaka 2027. Je, Tim Wanyonyi ana uwezo na hii inamhusu nini Didmus Barasa ambaye tayari ashaonyesha nia ya kuwania ugavana kaunti ya Bungoma? Asante sana Larsen kwa kupata muda kuungana nasi. Tuanze na hii ziara ya viongozi wa upinzani wameweza kuendeleza katika mkoa huu wa Magharibi. Hapo jana wamekuwa Vihiga na wamekuwa Kakamega. Hii leo pia ziara hiyo imeendelea katika maeneo tofauti tofauti. Swala ambalo tunajiuliza, siasa, ziara hii lengo lake haswa ni nini kwa viongozi wa upinzani?
Naam, asante sana ndugu, ni kwa sababu mkoa wa Magharibi umekuwa ngome ya Mheshimiwa Raila Odinga, na kufikia sasa jinsi vile ulikuwa ngome ya Mheshimiwa Raila Odinga, kulingana na jinsi alienda kwa serikali ya broad based, ametenga mkoa wa Magharibi sana.
Naam.
Ukipata chochote ambacho anapata anavuta upande wake. Kwa hivyo imekuwa hivi, hii ziara yake imekuwa timely, wa viongozi wa upinzani wanajaribu kuredeem Western Region, kwa sababu jinsi ilivyo kumekuwa na Mudavadi na Wetangula hawajakuwa na usemi katika siasa za magharibi sana, kwa sababu siasa za magharibi imekuwa ya Raila Odinga.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wanapokuja hivi wanajaribu kubadilisha ile kasumba ya wana magharibi, wakitaka kuchukua upande, wakichukua na wavute kuja upande wao, na ndio maana unapata sasa magharibi, yule ambaye anapigiwa upato sana ni Mheshimiwa George Natembeya.
Naam.
George Natembeya wakati analeta Rigathi Gachagua ameshika Central, wanataka kuwapata kwamba kama ilivyo sasa hii Western Province imeanza kuegemea sana upande wa Natembeya.
Naam.
Natembeya kuna ile uungwaji mkono pakubwa.
Naam.
Kwa hivyo wakati wanashikana hivi wanajaribu kuleta impact kwamba iingie kwa upinzani, ambapo ningependa kuambia ni ukweli kulingana na hizi ziara zao wanajaribu kuvuta watu upande wao.
Naam. Umeweza kumzungumzia George Natembeya. Juma lililopita tuliweza kuwasikia baadhi ya wawakilishi wadi wa chama cha DAPK wakisema kwamba George Natembeya akaweze kukabidhiwa kuwa kinara wa chama kile kwa sababu anaonekana kuwa na nguvu sana kuweza kumdhidi nguvu sana kumliko Eugene Wamalwa. Unaona kwamba ikiwa atasukumwa Eugene Wamalwa aachilie chama ampe Natembeya akuwe kinara wake, atakubali kukiachilia chama hicho?
Iwapo Eugene Wamalwa ana nia ya kukomboa magharibi, itambidi afanye hivyo.
Naam.
Manake George Natembeya he has molded himself. Nimeanza kugundua kwamba wanasiasa wazuri wamekuwa administrators. Ukiangalia kama Rigathi Gachagua na Natembeya, Natembeya akitaka kusema kitu anasema jinsi ilivyo, na Wakenya wanapenda hivyo.
Naam.
Na Mheshimiwa Eugene hata licha ya yeye kuongea hana ile command kwa voice yake ya kumfanya kwamba apate ile uungwaji mkono.
Naam.
Kwa hivyo chama cha DAP, iwapo angekuwa with Kenyans at heart, unajua Kenya is for Kenyans, angesikiza Wakenya kwa sababu kulingana na ile ya nini ya DCP, ile slogan ya DCP kwamba sikiza ground, angesikiza ground, angebadilisha hivyo, hangemcost.
Naam. Naam. Na ukiangazia kwamba George Natembeya ikiwa hatapewa kinara wa chama cha DAPK na Eugene Wamalwa, amwe kwamba anaenda kuunda chama chake, bado viongozi wa upinzani mkoa wa Magharibi watasalia kwa pamoja, ama kuna uwezekano kwamba Natembeya akitoka DAP basi utakuwa unatawanyika zaidi?
George Natembeya hata akitoka DAP na atengeneze chama chake, still kitapik.
Naam.
Unaona? Kwa sababu amekuja kwa siasa na damu mpya. Na hiyo damu mpya ni damu ya kusema ukweli. Wakenya wanataka kusikiza yale maneno ambayo politicians hawataki.
Naam.
Na Natembeya anaweza sema hivyo. Akitengeneza chama chake hata leo atasikizwa na ashike Western. Kwa sababu Eugene kama hatakuwa tayari kuacha, ambapo anajua hawezi kuwa tayari kuacha kwa sababu chama ni chake, hatakuwa tayari kuacha.
Naam. Naam.
Wanasema pia Mheshimiwa Matiang'i atengeneze chama chake kutoka kule Kisii.
Naam.
Wakati wanafika kwa meza, Natembeya alisema anataka kuwa kwa meza ya mazungumzo. Na kuwa kwa meza ya mazungumzo ikiwa wako na Eugene, wanasema ukiangalia wataangalia kinara wa chama.
Wataangalia kinara wa chama.
Na Eugene jinsi alivyo, Eugene is not so hard, is a blue band boy.
Naam.
Ni blue band boy. Wakati unafika mahali ukiongea neno Eugene, itafika mahali utapata hapana. Ni mtu wa kusikiza na kukubali haraka.
Naam.
Lakini Natembeya jinsi alivyo ni mtu atakwambia hapana, la tufanye hivi, la sivyo niende, I'm coming with these numbers.
Naam. Na tukizidi tu kuangazia ubabe wa viongozi wa kisiasa mkoa huu Magharibi, Tim Wanyonyi, mbunge wa Westlands kule Nairobi, ameweza kuonesha nia. Kumekuwa na fununu kwamba atakuwa anawania ugavana kaunti ya Bungoma. Hapo juzi Waluke, mbunge wa Sirisia, akisema kwamba wabunge wanane wameweza kumuidhinisha Tim Wanyonyi kuwania ugavana ifikapo mwaka 2027. Hii inasema nini kuhusu Didmus Barasa ambaye tayari ashasema anawania ugavana 2027?
Hesabu yake imeharibika. Didmus Barasa hesabu yake imeharibika.
Naam.
Manake Didmus, iwapo unajua Mount Elgon pamoja na Kimilili walitaka kaunti.
Naam.
Walitaka kaunti yao itoke kwa Bungoma, wakasema ni kubwa sana.
Naam.
Na wakati ilikuwa inakata kufikia pale Chwele na kuenda hivi na kuenda kule kwingine. Unajua Didmus alikuwa anachukuliwa upande huo.
Naam.
Mount Elgon County waliitaka.
Naam.
Na ndio maana ikafika mahali akaona akuja achukue hiyo nini. Ndio hiyo taga wanamuita Bishop akakuwa ameshika kabisa hii sehemu.
Naam.
Hii sehemu wakati akawa ameshika, alishika hii sehemu na akajua kwamba wakati ameshika hii sehemu anaenda kuwa apila. Lakini politics is a game of interest and game of numbers.
Naam.
Ukiona Tim Wanyonyi amekuja huku, Tim Wanyonyi amejulikana Nairobi kwa utendakazi. Ni mtendakazi, ni mchapakazi.
Naam.
Mtu ambaye amesimama kura Nairobi akapita, sio mara moja, sio mara mbili.
Naam.
Akuja hapa Bungoma na asema anataka ubunge, anataka ugavana.
Naam.
Wakati ametangaza hivyo, Didmus apige hesabu tofauti. Didmus Barasa cannot face Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi is a powerful force.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula, Tim Wanyonyi ni ndugu yake mdogo. Tim Wanyonyi ikiwa atakuja na ODM, asikuja na Ford Kenya. Na Didmus amesimama ndani ya Ford Kenya, Wetangula anaenda wapi?
Wetangula na Tim Wanyonyi are brothers.
Naam.
Na their politics hazijai enda pamoja. Tim Wanyonyi amecheza siasa yake kivyake na Wetangula anacheza siasa yake kivyake. Lakini sasa wakati imefika hapa, damu ni nzito kushinda maji. It will be tricky for Wetangula. Not even for Tim Wanyonyi and
Didmus.
Didmus Barasa. It will be tricky for Wetangula himself.
Naam.
Kwa sababu Wetangula sasa ni speaker. 2027 anakuja na kiti gani? Unajua Wetangula amekuwa akitega mawe mbili. Anasimama useneta, anangoja apewe uwaziri.
Naam.
Alafu akitolewa anaenda huko. Sasa yeye alisimama useneta, alipopewa uspika, akachukua PA wake, akamweka useneta.
Akamweka kwa useneta.
Sasa jinsi ilivyo, the only position Wetangula can pick is governorship.
Naam.
And Wetangula cannot pick governorship of Nairobi. Haezi pata kura. Mahali hata Wetangula angepata governor ni hapa.
Bungoma.
Lakini timu amecheza mbele yake. Sasa Wetangula ni kukaa tu pale. Ako na chama cha Ford Kenya ambacho kina gavana wa Sahi Lusaka.
Naam.
Na hiyo Ford Kenya ikifield mtu, yeye anafaa msupport
Naam. Kama party leader.
kama party leader. Na unajua huyu ni ndugu yake, itabidi a fight against that.
Naam.
So inakuwa tricky kwake. What can Wetangula do? Wetangula can just decide apeane. Na unajua Tim Wanyonyi is not a guarantee he will come with ODM.
Naam.
Hapana. It's not guarantee. Tim Wanyonyi can get out of, because ODM as it is haiko.
Naam.
ODM inapoteza umaarufu. Tim Wanyonyi might even decide to come with Ford Kenya and it will be acceptable. Kwa hivyo Tim Wanyonyi anaweza badilika haraka na anakuja kwa Ford Kenya na anasapotiwa na ndugu yake.
Naam, mtazamaji, hizo ni semi zake Larsen Ademo kuhusiana na siasa ya taifa hili na kuhusiana na ugavana wa kaunti ya Bungoma. Anasema kwamba si lazima Tim Wanyonyi aje na chama cha ODM, ana uwezekano wa kuja na chama cha Ford Kenya cha ndugu yake Moses Masika Wetangula, lakini ikiwa atakuwa anakuja na ODM utakuwa ni mtihani mgumu sana kwa Moses Masika Wetangula, atamuunga nani mkono? Yule ambaye atakuwa anawania kutumia Ford Kenya ama ndugu yake Tim Wanyonyi? Endelea kutazama runinga Magharibi. Jina langu ni Branford Namore.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, kwa masala ya siasa, TV Magharibi na Sasa Radio ndiyo tupo. Naam, kumbuka mahojiano haya hujia kila siku ya Jumatatu na Ijumaa katika Sasa Radio na Runinga Magharibi mwendo wa saa 2 asubuhi hadi saa 4 mchana. Kisha katika Runinga Magharibi ni kuanzia saa 2 usiku katika habari za Magharibi jioni. Na mtazamaji, niruhusu mie tena nipumzike, lakini nikirejea moja kwa moja nitakuwa narejea na awamu yetu ya spoti, bila kusahau kuna awamu yetu nyingine ambayo imesalia ambayo ni ya swali letu la siku hii leo. Karibu tena moja kwa moja katika viwanja vyetu hii leo ni kuwa uchaguzi mkuu wa kamati ya Olimpiki nchini unatarajiwa kufanyika siku chache zijazo baada ya pande zote kuelewana. Rai ikitolewa kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuhakikisha kuwa mashirikisho yote 25 yanaruhusiwa kupiga kura kwa mujibu wa kamati ya NOC. Haya yanajiri kufuatia agizo la kamati ya bunge kuhusu michezo kuimarisha kamati ya NOC kufanya uchaguzi ndani ya wiki 2 zijazo. Uchaguzi huo uliotarajiwa kufanyika tarehe 24 Aprili mwaka huu wa 2025 iliahirishwa kufuatia mashirikisho yote manne kukosa kuafikiana kuhusu ni yupi anapaswa kupiga kura kabla ya kusimamishwa na mahakama tena Juni tarehe 19. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo ya spoti.
The committee which is mandated to look into the sports today, after summoning us, they have directed that we all go to elections as directed by our constitution and governed by the IOC constitution. And it is very clear that in today's directive, they stated clearly that federations have heads, and those heads are presidents. And we all know even every home has a head, and that head is respected, because failure to follow that hierarchy, it means that the governance issues becomes questionable.
You people, when you live here, anybody that the registrar has says his or the federation is eligible to vote, please go and incorporate them.
That it came and gave us some more of challenges, because when it went to court, it became very difficult for us. The only thing that I want maybe to say is that, and we are very clear, that our constitution reflects the same.
Mtazamaji, ni taarifa ambayo inaniruhusu mie tena niende katika mapumziko mafupi, lakini usisonge mbali. Nikirejea moja kwa moja ni katika awamu yetu ya mwisho, swali letu la siku ambalo mie nitakuwa naweza tu kusoma jibu lako. Karibu tena moja kwa moja katika swali letu la siku hii leo.
Je, maoni yako ni yepi kutokana na uamuzi wa mahakama ya upeo kuwa mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa hafai kurithi mali ya mzazi wake? Nampata anajulikana kama Peter Baraza anasema huo ni ukatili. Director Philip anasema kwa upande mmoja kuna hoja ya kulinda taasisi ya ndoa na urithi wa kisheria unaoeleweka wazi. Kwa upande mwingine ni muhimu kutetea haki za mtoto ambaye hakuchagua kuzaliwa nje ya ndoa ili asinyimwe urithi kwa misingi ya hali ya ndoa ya wazazi wake. Haki ya mtoto inapaswa kuwa ya msingi zaidi ya hali ya wazazi. Nehemia Ariel anasema si haki kabisa, maana si makosa ya mtoto kuzaliwa nje ya ndoa, ana haki sawia na waliozaliwa kwenye ndoa. Harriet Harriet anasema sio haki kwa sababu mtoto hana makosa na wala hajui kama alizaliwa nje ya ndoa. Wacha mtoto wapewe urithi wake, kwa maana kuzaliwa nje au ndani ya ndoa ni sheria tu, lakini hawa ni binadamu. Mbona turuhusu sheria kutumika kuwaumiza viumbe ambao hawana makosa? Joshua Kura anasema si haki kabisa. Na hatimaye anajulikana kama Ronald Wafula anasema mbona asirithi na ni mtoto kama wale wengine? Napinga madai hayo kwa 100%. Na mtazamaji, ni maoni yako kutokana na swali letu la siku hii leo. Mie sitapunguzia wala kuongeza lolote, ila mie nitasema tu asante sana kwa kuendelea kuwa mwaminifu kutegea Runinga Magharibi kama stesheni yako ya taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Shukrani zangu zingine ni kwa wale wote ambao wamehakikisha kuwa taarifa hizi zimeenda hewani, na bila kumsahau Jacob Macheso ni mhariri wangu, Mesha Kuobwile ni mhariri mkuu, Philip Nandu akisaidiwa naye Brian Kamau ni wapiga picha wangu, bila kumsahau Emodia Halan ambaye ni mwelekezi wangu mkuu. Naitwa Nancy Chanji Mola kiridhia, kesho ni siku nyingine ambapo tutakutana hapa ili niweze kukuarifu, lakini mwendo wa asubuhi na mapema tukutane katika shule ya upili ya Bungoma ili tuweze kujua tu mengi zaidi kwa yale ambayo yanaendelea huko kuanzia mwendo wa saa 4 mchana. Naam, Mola kiridhia, tukutane tena kwa sasa na kutakia usiku usiokuwa na usumbufu wowote.